Tuna furaha kuelekea Siha kwa ajili ya kwenda kuangalia miradi iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano, na tutaanza na sekta ya afya. Kipi kimefanyika Siha? Tunafika katika hospitali ya Siha, lakini kwa bahati mbaya tunaambiwa mwenyeji wetu hayupo hapa, ambaye ni mganga mkuu wa wilaya ya Siha. Yeye ameenda mtaani kuongea na wananchi, kuwaeleza yale ambayo serikali imeyagusa ndani ya miezi 6 ikiwa inaongozwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli.
Kuanzia mwaka 2015-16 tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana ya huduma za afya katika wilaya yetu. Moja, kwenye upande wa dawa; mbili, katika upande wa miundombinu, lakini tatu, katika uboreshaji wa huduma. 2015-16 wilaya yetu ilikuwa inapata shilingi karibu milioni 32 tu za dawa, wilaya nzima kwa wakazi wote zaidi ya 120,000. Lakini sasa hivi wilaya yetu inapata karibu shilingi milioni 250 na kwa ajili ya dawa. Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Niseme mabadiliko haya yamewezesha upatikanaji wa dawa kwa asilimia 95 katika wilaya yetu. Hakuna kukosekana dawa katika vituo vyetu. Lakini tumeona mabadiliko makubwa sana ya miundombinu ya hospitali yetu. 2015-16 mpaka sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa katika kipindi cha miezi 6, panajengwa majengo 8. Leo hii mwananchi akifariki hapa Karansi, hatutakimbiza kuhifadhi mwili Moshi mjini, tutahifadhi mwili wapi? Hospitali ya wilaya, kwa sababu inajengwa mochwari. Leo hii mwananchi akivunjika mguu, hatutamkimbiza mjini kwenda kupiga x-ray alafu baadaye atuletee vipimo. Utafanyiwa katika hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta fedha na jengo la x-ray linajengwa na sasa hivi limefikia asilimia 98 kumalizika. Leo hii wakina mama wajawazito wakitaka kujifungua wakapata shida, operation zinafanyika pale, na sasa hivi linajengwa jengo la kisasa sana. Ninaposema jengo la kisasa, ukiingia mle ndani utapotea. Na lenyewe liko katika hatua ya kuisha, na lile jengo sasa hivi pana leba na limeunganishwa na chumba cha upasuaji. Yaani wewe ukiingia mle unatakiwa kutoka na mtoto, sio unatoka mle unakimbizwa mjini. Panajengwa wodi ya watoto, panajengwa jengo la kuhifadhia dawa, panajengwa majengo ya kufulia. Yaani ukifika sasa hivi pamebadilika, pamekuwa kijiji. Kwa hiyo zimetolewa shilingi bilioni 1.5, bilioni moja nukta ngapi? 5. Hizo ni milioni 1500. Yaani ukizipanga milioni moja moja hadi zitimie hiyo hela ni hela nyingi sana. Lakini hiyo haitoshi, wasia zimeletwa shilingi takriban bilioni 8 zinajenga hospitali ya Kibong'oto ghorofa 4. Ghorofa moja imeshakamilika. Kwa hiyo niombe wananchi tutumie miundombinu yetu hii katika vituo vya serikali, lakini tutakuwa na wajibu wa kuitunza kwa sababu imeletwa katika kipindi cha miezi 6 tu. Yote haya yametokea. Je, ikija miaka mingine 5 itakuwaje?
John Pombe Magufuli, ni wewe unaweza kuongoza Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.